Barua lazima ifike.
Lazima ifike.
Si hapa bosi. Nakujua pia.
Wananchi tuendelee tu kuwa tulivu. Najua kwamba suluhu inapatikana, barua itafika.
Guys, kila mtu asubscribe pale guys, to like, to share. Yes, ndo hao askari hapo wametuzuia.
Tunasema barua itafika. Tuwe tukisetia gas.
Wananchi tuwe tu watulivu tafadhali.
Tabia kila mundu aikala nthi.
Wananchi tuwe watulivu. Tunaendelea kupata suluhu na maafisa wa polisi, tunawashukuru sana.
Boni Musambi
Wananchi tuendelee tu kuwa watulivu tafadhali.
akasema they are ready. So that is the voice of the State House. Walisema they are ready to receive us in the State House. So we also requesting you, Office of the President and the security, tunawapenda sana, tunaomba tu ulinzi wenu. To allow, we are peaceful, we are not even political. Hakuna mwanasiasa hapa, hakuna mambo ya siasa, it's all about health.
Tumekuja hapa kutetea wamama zetu, watoto wetu, wababa zetu ambao wako na kansa. Tunaomba Mheshimiwa Rais, declare cancer is a national disaster. At least tutakuwa tumesaidika.
Huyu kijana ametembea kutoka Kitui. Kutoka Nairobi hadi Kitui ni kilomita ngapi?
Na by the way tukuwe tu realistic.
Mingi sana. So na huyu kijana alizika relative wake 2 weeks ago na akaamua kutembea kutoka Kitui hadi Nairobi.
Hii mnyama inamaliza watu.
Hapa watu hii ni monster bana, inamaliza.
So
Look at this.
Mimi nilizika mamangu 2024. Hapa ni watu wengi, mama zao, brother zao, sister zao,
kansa. Hizo kemo
Tunaona
wao ni wagonjwa.
Angalia.
hawa ni watu wengine tunawajua ambao wako na hii shida na imewatesa vibaya sana. Kwanza usiku hakuna kulala, mtu wenu anaumwa na hakuna kitu unaweza fanya. Anaumwa kuanzia giza inapoingia mpaka yes, mzazi wako analia mbele yako, mtoto wako analia na you have nothing to do.
Hakuna kitu mbaya kuona mzazi akilia.
Tunaomba Mheshimiwa Rais, tafadhali tusaidie, tusaidie. Hii kitu inamaliza mali, hii kitu inamaliza mali, hii kitu inasumbua.
tufikishe ujumbe tu. Kufikisha ujumbe.
Tafadhali Mheshimiwa Rais,
Barabara yote kutoka Kitui hakuna mtu alishika mawe, hakuna mtu alizua vurugu.
kweli.
We have been online all through from Kitui, Machakos all through Mlolongo. Very peaceful. Hakuna mtu alikamata mawe, hakuna mtu alizua vurugu. Kwa hivyo tunaomba the peace,
Watu tafadhali turudi pale juu tulipokuwa tafadhali.
the peaceful walk. Tukubaliwe tutembee nayo mpaka tufikishe ujumbe.
Wewe turudi.
Tunaomba.
Turudini, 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 turudini. Turudini tafadhali.
Nani wa kisiasa ama shida inaweza kuwa gani?
Turudini. Turudini tafadhali.
Naomba niseme hivi.
Turudini. One step, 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 one step. Asanteni. Asanteni. Hapa nei. Panei, panei. Panei, panei.
Mimi nahuzunika sana nikiona polisi wanazuia watu
Panei, panei tusonge.
Guys, to subscribe, to share live hapo.
Haya, tusonge, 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 tusonge.
To share live, to subscribe, to like pale.
Haya, tusonge nyuma tu. Tusonge tu tafadhali. Step moja tu bro.
Hapa askari wamekuwa wengi kuliko wananchi.
Just one step. It won't cause you pain. Just one step. Tusonge. Songeni. Songeni tu tafadhali. Tusongeni tu.
Lakini tafadhali chukua hii barua iko wazi. Si hatutaki siasa. Lakini kuchukua hii barua itatusaidia tunasema mambo ya tuta.
Mombasa wakatoka sijui Kibera, wametoka wapi na karibu na town. Tukiingia town na wao na hii squad kubwa, wataingiana na sisi watafanya uhalifu sawa. Kwa hivyo ninaomba kila mtu atulie kwanza, we find a way to get the letter. The intention is Kaviru afike Nairobi kwa mguu, tupeleke barua. Kwa hivyo hata kama ni Kaviru peke yake atapeleka barua, tutakuwa sawa. Kijana ameshaingia Nairobi, ametembea kutoka Kitui.